We kisebusebu, nini tena kimekuleta nyumbani kwangu? Si tumeshaongea haya? Na si umeshasema kabisa kwamba hutaki kuwa katika mipango yangu? Unanifuatia nini? Mimi na wewe tushamalizana. Na sipangilii kwenye kitu chochote kwamba tuweze kukutana mimi na wewe. Hapana, wala silitaki hilo. Na unajua kabisa mimi na wewe kwamba tumeshaweka mipango sawa. Sasa unataka kila mtu anione na wewe ajue kwamba mimi na wewe kwamba mimi ni kibaka mwenzio? Unajua mimi watu hawajanishtukia katika hii michezo yako. Ukiwa unajiletaleta kwangu ndipo watu wataanza kuwaza tofauti, na mimi sitaki waanze kuwaza tofauti. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, kama ni pesa tayari tumeshagawana, kama chochote kile tayari tumeshapeana. Kila mtu akae mikao yake na kila mtu akae katika njia zake. Tusisumbuane akili bwana. Unanifuata kama una moyo wangu ama una figo. Vipi bwana?
Sikiliza nikwambie wewe, usiniletee ujinga mimi. Mimi ndo niliyekuingiza katika hiyo biashara, kwa hiyo huwezi kuniambia ni nini cha kufanya. Sasa sikiliza nikwambie, ukiendelea na huo mpango, nakwambia nitakuchoresha. Nitakuchoresha alafu utaniambia kwamba tuone utafika wapi. Watu wako kibao tu washakushtukia huko katika huo mpango. Unafikiri ukija kukamatwa wewe, mimi nitabaki, Jaki nitabaki? Sasa sikiliza nikwambie mshikaji wangu, mimi hayo mambo ambayo unayoniletea mimi wewe, hayo ni mambo ambayo hayanihusu. Lakini mimi ninachotaka wewe uelewe ni kwamba mimi sitaki uendelee na huo mpango, kwa sababu watu kibao washakushtukia. Na ukileta namna gani vipi, nakwambia vile tunakubonyeza, tunakuklik na hakuna mahali utakapoenda na hauna mtu yeyote wa kushtaki. Kwani utaniambia nini? Yaani unataka kujidai wewe unaona mbali kuliko mimi niliyekuingiza katika hiyo biashara.
Alafu wewe mshikaji, kama mwanamke wewe ujue, mimi nikiingia kwenye hiyo biashara ama mimi nikiwa nafanya hiyo biashara, wewe inakuuma kitu gani? Eh? Nini ambacho kinakuuma? Sikiliza nikwambie, mimi na wewe mipangilio yetu ilikuwa ni hapo tu kwenye kutafuta pesa. Hatuna mipangilio mingine mimi na wewe. Na nikwambie tu ukweli ni kwamba kama unajua vizuri kitu ambacho kilichoko katika akili yangu, wala usingethubutu kulisema hilo. Na wala hakuna mtu ambaye atanikwamisha mimi nisiweze kufanya kitu chochote. We nani bwana Jaki? We nani mpaka useme maneno hayo? Yaani Mira nishindwe kufanya ekaeka zangu kwa sababu yako? Kuniingiza sio tatizo, lakini mimi ndo nishafika kule, ndo ambaye naendeleza mchakato. Kama umejitoa kaa mbali, sio kila wakati unabweka bweka tu. Unabweka kitu gani bwana? Usinitishie bwana. Mimi niko kivyangu na nitafanya na hutonifanya chochote. Nikwambie tu.
We manzi, hujajua mimi nikoje. Nakwambia yani Jaki unayemjua sio Jaki ambaye atakuja kwa wakati mwingine. Nakwambia tena, chunga sana Mira, chunga, itakutokea puani. Hizo pesa ambazo unazozitaka za haraka haraka, pesa za madawa, nakwambia zitakutokea puani. Kina Jaki tumefanya sana michongo hiyo hapo. Wewe sio wa kwanza kuweza kufanya michongo hiyo hapo, na naona wewe huelewi vizuri. Sasa nitakusomesha mjini shule, na mimi nitakupeleka shule ukasome. Yaani utaanza vidudu mpaka uje umalize darasa la 7. Uko kule na mamako. Mamako sikafungwa gerezani wewe. Utakuwa kule na mamako mkipeana habari za huku duniani mambo yanavyoenda. Kwa sababu wewe naona sasa yaani unanijia kinamna gani kama vile unataka kunizidikete. Hao mabosi mimi nilikutambulisha na hao mabosi mimi ndo nitakutoa kwao. Sasa chunga sana, mimi naondoka, ila jipange. Nakwambia jipange, gereza la kuita.
Usinitishie bwana. Unanitishia kama nani bwana? Nenda zako, jikatae bwana huko. Kaka yangu, nakwambia nilivyosikia kwamba kuna kazi nyumbani huko kukalika kujakalika, mbona habari wameisoma wote? Kakangu, ni kazi gani hiyo ulionitafutia? Unanijua vizuri mimi, elimu sina, mdogo wako. Nipo nipo tu, nabangaiza hapa, narukia pale, naenda kushoto kulia, hivyo ndo mambo namna alivyo. Sasa kakangu, kazi gani tena hiyo umenipatia jamani, mdogo wako? Na unanijua, sio kwamba nimesoma. Hata kusoma hapana, sijasoma chochote. Haya, niambie kaka yangu, kazi ya ofisi gani hii jamani? Inataka kunichukua kidawa. Darasa la 7 lenyewe nakwambia nimemaliza kwa tabu. Nilikuwa naenda kuuza visheti ubuyu na kula visheti na ubuyu. Ndo kazi nilizokuwa nazo shuleni. Sio kusoma, ilikuwa sio mambo yangu hayo.
Kazi za visheti na ubuyu nilikuwa nazipenda sana. Sasa kaka yangu, hebu nipe mchakato. Manake hapa ndo unaniona tena nishakopa hela ya watu na wigi nishashonea, niko smart kuanza kazi.
Kidawa, dada yangu, kazi niliyokupatia ni kazi ya upishi wa chai, kufagia fagia na kupelekea mabosi chai, kuliko ukae pale nyumbani unapigizana kelele na Beti. Mimi nimekutafutia nafasi pale ofisini, ni kazi ambayo itakulipa, tunalipa pesa nzuri. Sasa kwa nini wewe usifanye kazi pale ofisini? Na naona hiyo itakuwa ni kazi nzuri. Haina haja ya wewe kwenda kuanza kukopa pesa na kuanza kushonesha mawigi. Hiyo unakuwa unatumia tu pesa ambayo unatumia pesa bila kuwa na mpangilio maalum. Na nimeyafanya haya sio kwa lengo baya. Nimeyafanya haya ili uweze kusaidiana na mama pale nyumbani. Naona namna gani ambavyo mama anataabika. Na ninajua wewe Kidawa ukipata kazi yoyote, ina maana hata mama utamsaidia. Hata kama mimi nitachelewa, msaada wangu utachelewa. Dada yangu, sio kwamba nimekudharau, lakini unapoanza hivyo, ina maana tutaangalia kazi nyingine zaidi.
Jamani lilivyonishuka. Nikajua jamani nimepata kazi hata ya ofisini, sijui kufanya nini tena. Kazi ya kufagia kaka yangu, kazi ya kupelekea wadosi chai. Ah, kaka yangu jamani, kwasi ndo bosi mwenye ofisi pale? Nipatie sehemu ambayo unaweza kufanya vizuri jamani. Mimi sasa hivi tena nikabebe chai jamani, naitwa mpika chai. Ah, yani hata nikimwambia Beti jamani atakavyonidharau. Kaka yangu, ni kweli elimu yangu darasa la 7, lakini wewe bosi pale nakutegemea. Tena nakutegemea kweli kweli. Mbona una nafasi pale, si kampuni ya baba yako? Unaweza ukamwambia tu huyu mweke kwenye kitengo hiki, mweke, yani nakula pesa tu hivyo. Sasa pesa ya kufagia kaka yangu pesa gani? Shilingi ngapi? Si ndio itakuwa shilingi 100, 200, sijui shilingi ngapi hiyo, hata inikidhi mimi mwenyewe. Ah, yani hapa nimeloa kabisa. Wigi sasa nitalipa na nini? Manake nimeaibika mimi. Ah.
Kidawa dada yangu, mbona hata mimi nilipoanza nilianza na udereva. Nilifanya kazi ya udereva. Na nikwambie tu dada yangu, kazi zilizopo ni za kisomi zaidi, na we unajua hujasoma. Kwa hiyo itaniwia vigumu kwa mimi kweli kuweza kupatia kazi kwa sasa, lakini labda huko mbeleni ukija ukiongeza elimu mambo yanaweza yakawa vizuri. Sikiliza nikwambie tu ni kwamba dada yangu, sio kwamba nimekudharau. Hiyo kazi unayoiona mshahara wake ni kama 300,000. 300,000 itakusaidia, na kama nikulipia hilo wigi nitakulipia, halina tatizo. Lakini dada yangu, unatakiwa ushukuru kwa kile kidogo ulichokipata ili uweze kukipata kikubwa zaidi. Kwa nini usiwe na moyo wa shukrani? Nimepigana sana uweze kuipata hiyo kazi, lakini bado unaniona kama sijafanya kitu.
Ah, kumbe mshahara wote huo kakaangu. Basi nitaenda. Kwani kufagia shilingi ngapi? Naenda kakaangu. Wifi yangu, una duka zuri la kupendeza kabisa. Kiukweli wifi yangu, nikwambie kitu, ni kwamba ili duka limepangiliwa vizuri na hii biashara ni kubwa sana na ni ya kupendeza. Naamini ya kwamba wifi yangu utafika mbali. Hebu angalia Mungu alivyokutendea. Leo hii una duka, sio yule ambaye ulizoea kulia na sio yule ambaye ulizoea kuomba msaada, lakini leo hii unamiliki duka lako. Wifi yangu, mimi nafurahi sana kukuona ukiwa na furaha, na nitafurahi zaidi kukuona pia siku umekaa na familia yako na unafurahia maisha vizuri kabisa. Wifi yangu, nashukuru hata kwa nguo ambazo umenipatia, nashukuru sana, lakini natumai hasijakutia hasara katika duka lako. Sitaki kukutia hasara, nataka nikuone ukiwa unaendelea mbele zaidi. Wifi yangu jamani, umesahau wewe ulivyokuwa unanisaidia wifi yangu? Yaani ulikuwa unapambana na mimi kama kitu gani? Yaani kama mdogo wako wa kuzaliwa. Umesahau ulivyokuja kunitoa kule gerezani? Sina moja sina mbili, ndipo nilipokutana na ndugu zangu. Kwa nini nisikumbuke wema wako? Wifi umenitoa mbali. Wifi umepambana na mimi. Aha, eti nianze kusema oh, sijui nini kimepanda kimeshuka. Wifi yangu, hizo nguo tena mbona bei rahisi hizo? Nilitaka nikuvalishe kama mwindi unavyokuwaga na maganda mengi. Wifi yangu, lakini hicho kidogo tu.
Shukuru kwa hicho kidogo ambacho nimekupatia. Lakini pia nikwambie kitu kimoja wifi yangu. Haya maisha, unaposhukuru ndipo unapopata zaidi na zaidi tena. Na nikwambie tena wifi yangu, mimi nakushukuru na kushukuru tena kwa kunitoa kule kwenye zile tabu nyingi. Ni hivyo tu nataka kusema wifi, asante.